Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umekutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania wakiwa katika nchi ya Misri. Basi Simba wameweza kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Fahamu kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kupoteza mchezo wa kwanza, na tunaona kwa upande mwingine wameweza kupoteza mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Lakini habari njema, hata kama Simba wamepoteza mchezo huo, basi wameendelea kuwa vinara wa kundi A wakiwa na alama 13 katika mchezo sita waliocheza, na tunaona kwa upande mwingine wameshinda michezo minne, wamesare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Hii ni rekodi ya aina yake ambayo imewekwa na timu ya soka ya Tanzania, yani Simba Sports Club. Kama unajivunia Simba Sports Club, gonga like hapo chini kisha twende sawa. Fahamu faida ambazo Simba tu wameweza kuzileta katika nchi ya Tanzania baada ya kufuzu hatua ya robo finali. Basi fahamu faida ya kwanza, Simba wameweza kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania, kwa sababu katika stage ya hatua ya robo finali basi timu zinapewa bilioni 1.5. Faida nyingine ambayo Simba wameweza kuipata, basi wameweza kuletea taifa la Tanzania faida kwamba tutaingiza timu 4 mwakani katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, yani timu mbili ligi ya mabingwa barani Afrika na timu mbili katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ukiachana na hiyo, basi Simba Sports Club wameweza kupeperusha vizuri taifa la Tanzania. Kingine ambacho Simba tunajivunia ni kwamba Simba kwa sasa imekuwa miongoni mwa vilabu 8 bora barani Afrika. Ukiachana na hiyo, basi Simba katika hatua ya robo fainali basi watacheza na mshindi wa pili kutoka kundi C, kundi B ama kundi D, na wa mchezo wa kwanza wataanzia ugenini, kisha mchezo wa pili Simba wao ndio watakuwa wenyeji. Kwa hiyo hii ni faida ambayo Simba wameweza kuipata baada ya kuwa top of the table of group A, yani vinara wa kundi A, yani wakiongoza wakiwa na alama 13, huku Al Ahly wao wakikamata nafasi ya pili. Lakini fahamu moja ya vitu ambavyo shirikisho la soka barani Afrika limeweza kuvisema baada ya Simba Sports Club kufungwa dhidi ya Al Ahly, kwa upande wao wameweza kuposti matokeo kisha wakaziposti group A na group B, wakimaanisha kwamba timu ambazo mpaka sasa zimeweza kufuzu hatua ya robo finali, wakianza na kundi A ambapo Simba ndio vinara wao wameweza kufuzu. Lakini ukiachana hiyo, basi tamko jingine ni kwamba Al Ahly wao wameweza kufuzu hatua ya robo finali. Lakini ifahamu katika group B basi tunaona limeweza kumalizika baada ya Mamelodi Sundowns kumaliza wakiwa vinara katika kundi A, lakini kundi B. Lakini ukiachana hiyo, basi fahamu nafasi ya pili katika kundi B imeweza kukamatwa na moja ya vilabu kutokea nchini Algeria. Hii si nyingine ni CR Belouizdad. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba huenda akakutana na timu hiyo kwa sababu Simba atacheza na mshindi wa pili ama group B ama group C ama group D. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba kwa sasa imekuwa ni tishio na ogopeo barani Afrika, na kwa upande mwingine vilabu vingi havitamani kukutana na Simba. Tukinukuu maneno ya kocha wa timu ya soka ya Wydad Casablanca ambayo anacheza mchezaji wa Kitanzania Simon Happygod Msuva, kwa upande wake amesema kwamba hatamani kukutana na Simba. Vile vile tunanukuu maneno ya kocha Florent Ibenge, kwa upande wake ameweza kuitabiria Simba kuchukua ubingwa huu kwa sababu Simba inashambulia. Hata ukiangalia mechi ya jana Simba waliweza kupiga mashuti mengi, Simba walicheza kwa kujiamini. Ukiangalia Simba waliutawala mchezo dhidi ya Al Ahly kama wao ndio waliokuwa nyumbani. Kwa hiyo Simba sasa inajiamini popote pale inapata matokeo. Hata ukiangalia statistics za Simba siku ya jana zinaonyesha Simba katika kipindi cha kwanza na cha pili Simba wameweza kuposesi mpira vizuri. Yaani Simba kipindi cha pili na cha kwanza, basi ukiangalia overall ya statistics ama takwimu za Simba zinasema Simba amemiliki mpira kwa asilimia 46, huku Al Ahly wakimiliki mpira kwa asilimia 54, na Simba amegongesha mwamba japokuwa wamefungwa. Lakini kwa upande mwingine ukiangalia pasi Simba ambazo wamepiga ni 457, huku kwa upande wa Al Ahly wamepiga pasi 540. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba kwa sasa inajiamini, Simba inacheza mpira popote pale, na pongezi nyingi ziende kwa kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina la Didier Gomes da Rosa, kwa sababu kocha huyo ameweza kuisaidia Simba kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia Simba inaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma na kwenda mbele, na wachezaji wanajiamini, wanacheza kwa morali. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Na je, kwa upande wako unatamani kuiona Simba ikichukua kombe hili? Kama unakubali Simba inachukua kombe, basi gonga like hapo chini kisha twende sawa. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.